Mulu.
Yeah, asante sana Bwana Mbui. Kwa viongozi wetu Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Kalonzo, boma ya Mawathe, Mzee Mawathe na marafiki wao wote tulio mahali hapa. Mungu yu mwema na kila wakati. Andu maitu mwaseo wethe anumbeleka ngu andu maitu mwaseo mwiyaite museo na mavinda onthe. Kama vile imesemekana, hata sisi kama wambunge tulikuwa na kamati ya wambunge, na mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wao, na tulikuwa na kamati ya watu watano, wale walikuwa executive, tukiongozwa mwenye tulikuwa kwa hiyo kamati ni Mheshimiwa Mawathe, Mheshimiwa Mule yuko pale, tulikuwa na Mheshimiwa Engineer Nzambia, lakini wale mmesoma magazeti mmeona Mheshimiwa Nzambia amepoteza ndugu yake, kwa hivyo hawezi kuwa mahali hapa, na tulikuwa na Mheshimiwa Mwalyo. Kwa hivyo kwa niaba wa wale tuliweza kusaidia ndugu yetu Mawathe, ambao tulikuwa wabunge wote wa National Assembly, ningependa tuseme pole sana kwa jamii. Mawathe tumesimama na yeye, na niseme wabunge wamesema tukifika hapa tupeane pole zao. Familia, pokeeni pole za wabunge. Niseme hivi, sisi kama wabunge na haswa wale wa pande ya Ukambani tumejiunga kama kikundi na tunaendelea kusaidiana kwa mambo mengi. Kwa hivyo niwashukuru sana, na mkiweza kuongea na wabunge wenu mwaeleze ya kwamba risala zao za rambirambi zimeweza kufika mahali hapa. Mimi kwa niaba yangu mwenyewe na wale ambao wananichagua kule Kitui ya Kati, nasema pole sana watu wangu boma ya Mawathe. Niseme hivi, tuliweza kusaidia vizuri na Mawathe mwenyewe, mambo imekuwa mangumu, lakini tumeshikana na yeye. Kwa hivyo tuendelee kuwaombea kama jamii, na ninajua mkisimama pamoja vile imesemekana tutaenda mbali. Viongozi wetu Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Kalonzo, nyinyi mnaona vile watu wanalia hapa. Jana tulikuwa na mkutano upande wa Azimio na tukaelezwa ya kwamba katika ile njobo ilikuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo, walijaribu vile wale wawezavyo waweze kuleta gharama ya maisha chini, lakini upande ule mwingine ukakatalia kabisa, wakasema kama ni kuumia muumie wa Kenya, kama ni kuumia mfanye nini? Lakini niulize nyinyi wa Kenya, kwani Kenyans have no solution to their problems? Sisi tuna solution. Sasa nataka kwa sababu kiongozi wetu Bwana Raila yuko hapa na Mheshimiwa Kalonzo wako hapa, tuwaonyeshe kwa mkono tukisema ya kwamba ile njia watatupeleka tuko nyuma yao mia kwa mia. Tuonyeshe kwa mkono namna hii. Baba, unaona watu wako, baba, unaona watu wako mko na Mheshimiwa Kalonzo, mjue ya kwamba tunangoja mwelekeo wenu. Na yule mwelekeo mtatoa, sisi tutakuwa mahali pale tuandamane na nyinyi. Tumesema ya kwamba gharama ya maisha ni lazima irudi chini. Ilikuwa wale wazazi na watoto shule tufanye namna hii. Kama una mtoto shule, kama una mtoto shule, nyinyi mnasikia namna gani wazazi? Si kimeumana? Si kimeumana? Mjue ya kwamba kama baba ndiye angekuwa ameshikilia hii kitu, masomo ya secondary school ingekuwa free. Tulikuwa tumesema zero no fees. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu aendelee kuwaongoza. Bishop Mulwa ambaye ni bishop wangu, tumeshukuru sana, na Bishop Kimuyu pale kwa kufika na kushirikiana na Mheshimiwa Mawathe ambaye ni brother yetu. Kwa hivyo tunawatakia mema, na tukianza kurudi turudi nyumbani kama tumebarikiwa na Mungu. Salamia mwenzako mwambie Ngai no kuendete. Tule chemamiavi. Mwe tule chemamiavi. Na kwa kumalizia niseme hivi, ile historia nimesikia ya mama papa, ni lazima mama saa hii anacheza na malaika mbinguni. Ile historia nimesikia. Na mama, kwa sababu wewe ndio umeonja ile uongozi ya Ruto, najua baba yetu Mzee Odinga hakuonja hiyo, mama yetu Maria hakuonja hiyo. Mama, wewe ndio umeona vile mambo yanaendelea hapa Kenya. Ambia malaika waambie Mungu, ikiwezekana Mungu teremuka. Mambo ni mbaya. Mungu awabariki.
Your Excellencies, Honorable Kaluma serves in the Speaker's panel in the National Assembly na ako na rambirambi za Speaker of the National Assembly. Na wale wameshangaa kwa nini Mheshimiwa Mawathe hajaongea, ataongea wakati wa vote of thanks, kwa sababu sasa tunapeana rambirambi. Mheshimiwa Kaluma.
Yeah, my leaders here present, Baba and Vice President Kalonzo Musyoka, to my brother, the Honorable Julius Mawathe, and your entire family, the people of Embakasi South, na watu wote wa Kenya.